Wakizungumza na EATV wakati wa kikao cha hamasa kwa wanachama na mashabiki wa timu ya Simba Sports Club kilichofanyika katika ukumbi wa Silk mjini Bariadi, wamesema
Ushindi wa Simba umetupa furaha wana Simba. Kama unavyojua siku zote Simba inapenda kutoa zawadi kwa mashabiki wake. Kwa hiyo haya yalikuwa ni malengo ya klabu, najua kwamba ni kurejesha makombe yetu ambayo tuliyachukua kwenye kipindi kilichopita, kombe la FA pamoja na kombe la ligi, lakini pia tuliweka malengo ya kufika robo finali kwenye klabu bingwa na malengo yote yamefikiwa. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha kubwa, kwa sababu Simba inakwenda na malengo na klabu kubwa ni kutoa mataji.
Furaha yetu ni Simba kushinda. Furaha yetu ni Simba kuchukua ubingwa. Tunaandaa sherehe za ubingwa na sherehe za Simba Day, lakini pia mashabiki tunajiandaa kwa ajili ya kuifuata Simba mahali popote itakapokuwepo msimu ujao.
Wapenzi wa timu ya Simba tujitokeze kwa wingi pindi Simba inapokuwa inacheza, lakini pia tusionyeshe uoga wala nini tu. Kwa hiyo tuhamasike kujitokeza kwa wingi kuishabikia timu yetu ambayo sasa hivi inaendelea kufanya vizuri na itaendelea kufanya vizuri kwenye makombe na ligi za mataifa.
Msemaji wa klabu ya Simba tawi la mkoa wa Simiyu Derrick Milton pamoja na mashabiki wa timu hiyo wametuma salamu kwa wanajangwani wakisema,
Yaani nawaambia timu zingine, mfano kama timu ya ambaye ni mtani wetu Yanga, kuwa ajipange sana. Sidhani kama atatoboa. Simba tumejipanga na tunajipanga. Hii ni Simba.
Kwanza tuwaambie wana Yanga, sisi tunawaomba waendelee na ule utaratibu wao wa kupokea wachezaji airport kwa maandamano, lakini siku wanaondoka wale wachezaji wanaondoka peke yao. Ubingwa Yanga watauona, yani watakuwa wanaonea kwenye TV, lakini hawataweza kunyanyua kombe hata moja. Tumewaachia Kagame kwa sababu tunaona ni makombe madogo sana, na tunawaachia Zanzibar Mapinduzi Cup. Ni makombe, yani yale makombe yanaendana na hadhi yao.
Simba sasa hivi uwekezaji wake ni mkubwa, wanachama lazima tutembee kwa kujidai, na tunakwenda kufanya bonge ya sherehe katika mkoa wa Simiyu. Napenda kutumia fursa hii kualika pia ambao wako nje ya mkoa wetu, siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 8 tutafanya bonge ya sherehe.
Na hamasa tulionayo mahali popote ambapo Simba itakuwa inakwenda kucheza, tutakuwa tunahakikisha kwamba tunatoa hamasa kubwa kuhakikisha kwamba wanashinda.
Nikiviringika kutoka meza michezo hapa Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, runinga ya East Africa.